Wazazi wa James Opande, mkewe James Opande, tafadhali ambia mumeo ajitokeze.
Kuna mjinga mwingine anaitwa Mosiria. Nataka kuambia Mosiria, wewe ndio unakula hii malaya. Wewe ndio unakula hii malaya. Then unakuja kusema ati unataka kusimama na huyu mwanamke. Mbona huko hujauliza akitoka kwa nyumba kama hana pandi? Ndio nani? Opande amshike. Amrekodi. Mbona hukuuliza hiyo?
Wazazi wa James Opande, mkewe James Opande, tafadhali ambia mumeo ajitokeze. Mwambie atoke mahali amejificha, ajitokeze, akuje Buruburu Police Station, aandikishe statement na nitahakikisha kwamba amepelekwa kotini. Wameanza kutafuta watu, wameanza kutafuta viongozi, wameanza kupiga simu wakisema wao wanajuana na viongozi, wameanza kuingia wakipiga simu kadhaa wakijuana juana sijui na viongozi wakubwa wakubwa katika nchi hii. Wacha hao viongozi wakuja tuambie ikiwa ni mtoto wake alianikwa hivyo kwenye mtandao, wangekuja wasimame na hizo au criminals. We must protect girl child and not only girl child, hata boy child, we must protect each and every person from such kind of an harassment. And I'm calling upon Kenyans, please, if you know where this criminal is hiding, the criminal by the name James, let us know. We need to help this lady get justice.
Jamaa alipigwa ile siku na wao malaya wawili, wale wasichana wawili Wa Uber huyo alipigwa mpaka wakaharibu gari yake.
Jamaa ya Uber.
But huyo jamaa alipigiwa simu akaenda Mlimani Court.
Milimani.
Mwishowe unajua kitu yenye aliulizwa na polisi, uko na evidence ya kuonyesha ulipigwa ama gari yake iliharibiwa? Juu ya mwanaume hana haki, huyo jamaa ndiye alidhulumiwa. Then kutoka hapo Mosiria mwenye anajifanya anatetea watu akusimama na huyo jamaa. Akusimama Sonko tu peke yake. Sonko ndiye alifanya tujue huyu jamaa amedhulumiwa wa Uber. Lakini Mosiria hakusimama na huyu jamaa. Haya, mimi nataka kusema hivi, kuna umalaya inaendelea hii Kenya, na hiyo umalaya tutakuja kuimaliza kwa njia yenye Opande James ameifanya. Juu hakuna haja mtu atoke kwa nyumba hana suruali, ako uchi, amevalia nguo fupi, anaenda kwa club, na huyu jamaa alikuwa na bibi yake. Then msichana juu anajijua yeye ni malaya kuliko malaya wote wenye wanafanya umalaya town, anaenda anajisimamisha mbele ya mwanaume, anataka mwanaume amlale. Then unakuja unapata ati anakuja na mimi nasema Opande alifanya kitu vizuri kurekodi huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni malaya. Hizi vitu zenye naona ati mwanaume akifanya kitu anadhulumiwa, ati mwanamke akifanya makosa ati yeye mwanamke ni mzuri sana. My friend, mwanamke ndiye aliona shetani na macho direct. Anajua kitu aliambiwa na mwanamke. Wewe uniambie kama Opande alikuwa amelewa, huyu msichana alikuwa amelewa, mbona huyu msichana ametoka kwa nyumba hajavalia pandi, anaenda kwa club akiwa uchi? Alijua aje anaenda kwa club akiwa uchi? Saa hii mnadhulumu Opande, mnaambia Opande ashikwe, afungwe 20 years kwa sababu ya ujinga ya umalaya. My friend, kuna wasichana saa hii nasema ukweli. Saa hii kuzaa msichana kama unazaa tu shetani. Hakuna haja. Heri zaa mwanaume akuwe mwizi akuletee pesa. Si kuzaa malaya akuje ati anatoka kwa nyumba akiwa hajavalia pandi anaenda kwa club. Then the same same huyo mwanamke ndiye anaenda kwa embassy ya America hapa Kenya, anaenda kufungia nini Opande. Saa ile sasa amejua aje ndiye akaenda embassy? Na jana alikuwa mlevi. Alijua aje? Haya, na alijua aje? Alijua aje? Yeye ndiye hakuwa na pandi. Sasa leo hii sasa ati Opande amefanya makosa kumuinua nguo na kumrekodi. Sasa hiyo ndio inauma wanawake. Shame on you wanawake. Bwana, wanaume wanadhulumiwa. Alafu kuna mjinga mwingine anaitwa Mosiria. Nataka kuambia Mosiria, wewe ndio unakula hii malaya. Wewe ndio unakula hii malaya. Then unakuja kusema ati unataka kusimama na huyu mwanamke. Mbona huko hujauliza Akitoka kwa nyumba kama hana pandi, ndio nani Opande amshike amrekodi. Mbona ukuuliza hiyo? Na huyu ni mtu wa kanisa. Kwanza hii kanisa inaitwa AIPCA, sijui ni gani hii kanisa. Hii kanisa, kwenda kwa hiyo kanisa kama unaenda kujipatia laana. Huyu mtu, huyu mwanamke, huyu msichana ni mtu wa kanisa. Then Mosiria ni mjinga tu kwa sababu ulifutwa kazi. Sasa hii unakuja kusimama kusema ati unapenda, ati unataka ati huyu msichana apate haki yake. Then mjinga mwingine ni Nuru Okanga. Class 3 dropout. Umeforge certificate. Unakuja kutuambia ati unatetea huyu ni bwana malaya ni malaya tu. Mkunyisho hata mupatie tu maji bandi mzima akunywe. Huyo ni malaya tu. Mupatie soda kreti mzima, huyo ni malaya tu. Hakuna siku itabadilika jina, si malaya.
Na ningekuuliza swali labda tumeona few month ago tumeona kuna jamaa ya Uber tuliona akipigwa na certain ladies na justice haikupatikana, lakini huyu msichana amekuwa kwa mambo yake ya ulevi, lakini watu wote wamesimama na yeye. Unadhani ni kwa nini?
Haya, mimi nataka kusema hivi. My friend, mwanaume hananga kitu inaitwa haki.
Kenya ama kwa dunia?
Kenya, mwanaume ananga haki hata kidogo. Hata sheria yoyote mwanaume hana, ile sheria inakuja kumsimamia. Ule jamaa alipigwa ile siku na wao malaya wawili, wale wasichana wawili wa Uber huyo alipigwa mpaka wakaharibu gari yake.
Jamaa ya Uber.
But huyo jamaa alipigiwa simu akaenda Mlimani Court.
Milimani.
Mwishowe unajua kitu yenye aliulizwa na polisi, uko na evidence ya kuonyesha ulipigwa ama gari yake iliharibiwa. Juu ya mwanaume hana haki, huyo jamaa ndiye alidhulumiwa. Then kutoka hapo Mosiria mwenye anajifanya anatetea watu akusimama na huyo jamaa. Akusimama Sonko tu peke yake. Sonko ndiye alifanya tujue huyu jamaa amedhulumiwa wa Uber. Lakini Mosiria hakusimama na huyu jamaa. Leo hii anakuja na kusimama na malaya yenye inajiuza. A bitch. Hiyo ndio si jina natumia, a bitch. Mtu mwenye anajiuza ndio Mosiria anasimama naye, lakini ule mwenye alidhulumiwa na hao malaya wawili walikuwa bado wamelewa na wanadhulumu huyu jamaa. Then huyu mtu, huyu malaya ingine imekunywa pombe, ikitoka hapo imeshika huyu jamaa mboro. Kumshika mboro hiyo alimshika mboro.
Unamaanisha huyu msichana alishika huyu jamaa mboro?
Mbona hiyo video kama Opande angekuwa mbaya, kama Opande angekuwa mbaya pia angetoa hiyo nini, angesema huyu msichana amenishika. But Opande ni mtu ako na akili, alinyamazia. Lakini unaona huyu msichana hata anajifanya alikuwa mbona kama alikuwa amelewa, mbona anashika Opande mboro mpaka anamwambia alale na yeye, anamlazimisha. Then saa hii ndiye anakuja kujua vitu zenye alikuwa anafanya ni mbaya, anaenda anakimbia mbio sasa atetewe. Unatetea mtu malaya kama huyo, hata nguo zenye amevaa wewe unatoka kwa nyumba aje kama una nguo, unapandia ndani, alafu unasikia ati Mosiria anamtetea, ati Nuru Okanga anatetea huyu mtu kama mwana malaya kama hii. Then ukisema unasikia wanawake wengine wanakuambia ati hiyo malaya ndio ilifanya ukazile.
Na lakini inasemekana ati wanawake waheshimiwe Kenya.
My friend, kama wanawake waheshimiwe, pia sisi wanaume tuheshimiwe. Na mimi nataka kusema hivi, hakuna haja ya kuheshimu mwanamke saa ile yeye mwanamke anafanya udhulumiwe. Kwani huyu mwanamke akitoka kwa nyumba kama ana pandi, hakuwa anajua ana pandi? Ati leo hii unasikia nini nani Mosiria anatetea huyu mwanamke, Nuru Okanga pia yeye anaongea ujinga. Mimi nataka kuambia hao watu nikirudia, my friend, wanaume pia kama ni mnataka, mimi nataka kusema hivi, kama mnashika Opande James, shikeni huyu mwanamke, muwashika wote waende ndani. Si kudhulumu wanaume juu tukose sisi hatuna haki, ati mwanamke ndiye ako na haki hii Kenya.
Kuna kitu inaitwa privacy bana, ndugu yangu.
Privacy na pia Opande alishikwa akiwa na hiyo privacy, si alishikwa?
Opande, unajua kuchukua nude za mtu it's against the law.
Alichukua. Nikuulize, mwanamke mbona hakuvalia pandi?
Hey. Hmm?
Hakuvalia pandi.
Alikuwa anataka kufurahisha Opande that.
Aya, alikuwa anataka kumfurahisha juu ya nini?
Hmm? Alikuwa ametoka USA
Alikuwa ametoka US kufanya nini?
kuja kumuona yeye.
Anakuja kumuona alafu then bro, vitu zingine ukiuliza maswali niulize, ukiniuliza mimi natetea wanaume kama mimi mwanaume.
Juu wanaume wanadhulumiwa hii Kenya. Hawana hana ile kujitetea mahali. So mimi huyu mwanamke ni malaya. Huyu si mtu wa kutetea.
Kwa hivyo unamaanisha Wakenya wanatetea malaya?
Wanatetea malaya. Hata mwenye anatetea malaya, hata ukinitusi wewe ni malaya. Wacha nikwambie kwa hii video, ukinitusi wewe ni malaya. Ukuwe mwanaume, ukuwe mwanamke. Nikuulize, huyu mwanamke ni mtu anajiuza. Hata ukimwangalia, malaya ni mtu anajiuza. Ukienda na yeye nini, anakwambia shoti moja, ukimpata hana nguo.
Kwa hivyo unamaanisha alikuwa amekuja kuuzia Opande mizigo.
Wala Opande ni mjinga, Opande si mjinga, Opande alikuwa anajua kitu anafanya. So hii ni malaya. Alafu ni mtu wa kanisa. Alafu sisi watu wanasikia mtu anakuambia ati huyu msichana alifanya ati alifanyiwa madharau. Mwana nawaambia wale watu wanatetea huyu msichana, nyinyi ni wajinga kama huyu msichana. Nyinyi ni wajinga kama kuma ya huyu msichana.
Angalia huyu msichana ameharibiwa maisha, haizi enda mahali.
Ameharibiwa aje akitoka kwa nyumba akiwa kama hana suari, ameharibiwa maisha.
Msichana.
Na tena ni Mkikuyu, watu wanapenda pesa. Hata anataka aende viral. Hiyo kiki yenye unataka Opande umefa. Congratulations Opande.
Na uko na habari kuwa Opande ni kama ataharibiwa kazi yake juu ako US ni juu wanawake wamesema watastorm US Embassy hapa Nairobi.
Mimi nataka kusema hivi. Already kabla ya hapo wameshafanya hivyo. Hiyo ndio kitu tunajua.
Na pia nikuulize, unadhani kwa nini wanawake wamestorm US Embassy na few month ago tumeona jamaa ya Uber amevamiwa na wanawake na huyo ule jamaa ya Uber hakupata justice mpaka saa hii?
Bas.
Ama labda kuna ile gender yenye ni ya maana kuliko ingine.
Sasa wacha niseme hivi. Si wamestorm embassy ya US hapa tu Nairobi na iko hapa Muthaiga. Wacha niwaambie kitu moja. Wale wanawake wenye wameenda pale embassy ya Nairobi, wale si wanawake wenye wako na akili timamu, wale ni malaya wote wanajiuza. Hiyo ndio kitu tunafaa tujue. Ingekuwa si malaya anajiuza mwenye ako na akili timamu, angeenda kwa ile embassy kuharibia nani? Kuharibia Opande maisha ya kazi yake. Na then ule mtu mwenye wameenda ama ule mwenye mtu yeyote mwenye wameenda akapata kwa ile ofisi ya embassy ya Amerika na akikubali kuharibia Opande maisha, huyo mtu ukimwangalia vizuri the same same ni malaya. Anakula na wanaume, ni malaya. So Opande, sasa mimi nataka kusema hivi, maneno ya Opande kwenda kustomua pale embassy ya nani, bwana, aje nikwambie, malaya yote mwenye anakunywa pombe, mwenye anakunywa pombe hii Nairobi ama hii Kenya yote, wengi wao ni watoto wa single mother.
Unamaanisha wanawake wote wanakunywa pombe ni watoto?
Wa single mother. Jua malezi yenye amelelewa na mama mmoja, na huyo mama ni mtu saa zingine wengine ni wakufua nguo, wengine wakufanya sijui nini, mwingine unampata alikuwa anajiuza, then amezaa mtoto kupitia kujiuza. Ile tabia na ile mentality yenye mtoto anazaliwa nayo.
Hiyo.
Ndio nasema hivi, ukiona huyo mwanamke mwenye mtu anatetea huyo mwanamke, yaani mwanamke mwenye anakunywa pombe, amezaliwa na single mother.